Ha, bila shaka uko vyema kabisa popote ulipo na unaendelea vyema. Yes, kidogo nimechelewa kuja kuzungumza na wewe. Nilikuwa nimewaachia wazee wa challenge waendelee na challenge, alafu baada ya hapo tutajua nini kinaendelea. Kule TikTok kuna kitu kinaitwa challenge, kama ukijui. Inakuwa mtu mmoja anaanzisha kitu, halafu wale watu wengine wanatembea kwenye kile kitu amekianzisha, wanaiga kile kile ambacho kimeanzishwa. Kwa hiyo ile ndio inaitwa challenge. Okay, nafikiri nimeeleweka kwa nini nazungumza kuhusu nini. Endeleeni na challenge yenu, tutajua huko mbele, mbichi mbivu. Jana nilizungumza kuhusu Spain. Kwanza watu watauliza nini kinaendelea. Niliwaambia jana kuwa vita yoyote ilivyo nadharia ya vita, ikisha kuwa vita watu wanaizoea au inazoeleka kuwa vita, halafu tunaanza kuchukua matukio, yani mnazoea vita inakuwepo, fulani kampiga fulani, fulani kampiga fulani, fulani kampiga fulani, inakuwa sio story tena. Story inakuwa matukio katika ule mzozo au katika ile vita ambayo Trump yeye anaita mzozo. Hataki kukubali moja kwa moja kuwa vita, kwa sababu hata Putin alitoka kwenye operation maalum ambayo mpaka leo yuko kwenye operation maalum ya miaka 4. Trump anasema kwa sababu kwa katiba ya Marekani ukitangaza vita ni lazima idhinishwe na bunge. Hii operation bunge linakupa nafasi kati ya siku 60 tu, yani sheria inampa siku 60 tu kubaki hapo. Baada ya hapo mpaka waidhinishe wao, na hii inampa kuwa hata ukiingia unatakiwa ndani ya saa 48 ulijulishe bunge sababu iliyokupeleka. Sasa kumekuwa na mivutano ndani ya Marekani baada ya Trump kuwasilisha kuwa tulikuwa tuna tishio la Irani hivi na hivi na hivi. Sasa hiyo ni Marekani, huwezi kusema tu kulikuwa kuna tishio hili na hili na hili bila ushahidi. Sasa naona kamati zile zinavutana kuwa utawala wa Trump haujatoa ushahidi wa uthibitisho wa madai yanayoyatoa Trump dhidi ya Irani, tishio la Irani kuwa ilikuwa ingewashambulia au Irani ilikuwa na mpango wa kutengeneza makombora ambayo ingefika Marekani, kwa sababu sasa hivi sababu kubwa inayoonekana ni kuwa Irani ilikuwa inataka kuishambulia Marekani, yani makombora sijui na nini, vyote imekuwa hivyo. Sasa Trump ni kama yuko kwenye kiti moto, lakini jana maseneta walishindwa kumwajibisha kwa kura chache. Kwa hiyo akabaki, lakini hii inampa haki ya kisheria ya siku 60 tu. Baada ya pale, unajua alitaka vita fupi sana, awe ameshamaliza kila kitu, lakini ngumu vita, yani ile vita fupi alafu wewe umemaliza kila kitu ni ngumu, huwezi kutimiza yale malengo, huwezi kutimiza, yani ubadili utawala, umweke fulani. Lakini juzi Trump aliongea na vyombo vya habari akasema kuwa hawamtaki Pahlavi, kama yale ya Venezuela yakina Machado na wenzake, kuwa baada ya kumaliza kila kitu anakukataa, anakwambia wewe hufai, kaa pembeni, tutamweka fulani, we hukubaliki sehemu fulani. Alizungumza kuhusu Reza Pahlavi ambayo ndio imekuwa kama mtoto ambaye alilelewa kwa kusubiri babake atoke kwenye nafasi. Manake Reza mpaka leo ni Crown Prince anaitwa, ambaye babake alipinduliwa wakati huo kina Shah. Sasa yeye amekuwa ni kama Crown Prince, analelewa na Marekani na Israel. Yeye safari zake ni Marekani, Tel Aviv, yuko Marekani, Tel Aviv, anahudumiwa kwenda na kurudi, anaandaliwa kuwa mtawala ajaye wa Iran. Lakini Trump kayatoa ya kawaida kuwa we hatukutaki. Kwa sababu gani? Huna mvuto, hukubaliki ndani. Yale yale ya Venezuela kina Maria Machado kuwa tutakuweka wapi we, hali ya kuwa jeshi alikutambui wala haukubaliki. So jana nilizungumza kuhusu Spain. Baadaye jioni kwenye kikao ambacho kilifanyika White House, msemaji wa White House yule binti yule Karoline Leavitt akasema kuwa Spain ilikuwa imekubali Marekani iweze kutumia kambi zake, yani Marekani itumie bezi zake kwa ajili ya ile operation ambayo Trump anasema kuwa baada ya rais kumtishia kukata biashara, Hispania imekubali kuachia kambi zake. Haka kastaili Trump anako sana, ni kale kuwa Irani wanataka mazungumzo, fulani kaniambia kitu fulani, fulani kaniambia kitu fulani.
Hii style ipo Kevin Levitt. So Spain wamekataa kupitia, naipitia, kuna habari iko hapa naiona kupitia kwa waziri wa mambo ya nje. Yes. Spain denies White House claim it's agreed to cooperate with US military. Wamekataa. Wamekataa. Sio kweli. Wanasema hilo halipo. Sasa inabaki vile vile tukua Spain hawajakubali. Na ningeshangaa sana kama Spain wangekubali kwa sababu Spain hawajaanza na Marekani leo, wana mivutano ya kila siku. Shida moja ambayo tunaipata hivi sasa, kupata taarifa za upande wa pili ni ngumu. Tunapata taarifa za Western media za magharibi, unazijua kile linachokizungumza. Nadhani mnanielewa vyema kwa sababu mimi nafanya kazi na media za magharibi, mnanielewa vyema. Website nyingi ambazo zingekupa habari labda kutoka Irani ziko blocked. Unapopambana na ulimwengu wa magharibi uje umejiandaa kweli kweli. Urusi aliondolewa kila kitu ili wabakishe kile wao watu wanataka kiwafikie. Nikiongea hapa kuna watu wananiambia kwa nini utuwekee ushahidi wa video zile unaongea. Nimekuwa hapa muda mrefu, sikuja leo. Nishakutana na pingu za kila namna hapa. Channel zangu tatu zilishafutwa hapa. Kwa hiyo siwezi kurudia makosa yale yale. Ndio maana yale huwa ninayaongea, mwisho nakwambia nenda katafute mwenyewe utazipata. Au kama upo na sisi unashirikiana na sisi kwa karibu, huwa tunaweka kwenye yale magroup. Hayo mavitu yote utayaona huko. Lakini hapa hatuwezi tukakuwekea kwa sababu tunajua nini kinachofuata. Kitachofuata ni hali ambayo hiyo, yani kuwa tutavurugana tu. Yani wataiondoa na hutoniona tena na hutonisikia hapa nikilazimisha kuweka hicho ambacho wewe unakitaka hivi sasa. So tumekiweka pembeni hivyo. Sasa website nyingi ambazo zinatupasha habari kutoka kwa Irani ziko blocked, hazipatikani popote, ukifungua hazipo. Kwa hiyo tunakutana na vyombo vya habari vya magharibi tu ambazo zinatulisha kile wanachotaka tule. Sasa ni sosi chache sana ambazo zinatoka upande wa pili, lakini ndio tunazitumia hizo hizo kutaka kujaribu kubalance, kuonyesha mechi inachezwaje. Jana kulikuwa kuna taarifa ambayo iliandikwa na Axios News ya Marekani kuwa maafisa kadhaa wa kijeshi wa Irani walikuwa wakifanya mawasiliano na CIA moja kwa moja katika kutaka kujaribu kuingia kwenye mazungumzo. Kitu ambacho kiliandikwa pia na vyombo vya habari vya ndani vya Israeli kuwa Israeli ilikuwa ikiwachunguza Marekani kwa karibu, yani hawaaminiani, yani inawachunguza kwa karibu kujua kama Marekani walikuwa wakiwasiliana na Irani bila Israeli kufahamu. Sasa Irani jana wamekanusha kupitia taarifa iliyoandikwa na Tasnim News Agency. Iran official reject media report about Iran message to US. Wanakataa, wanasema kuwa hawajatuma ujumbe wowote kwa Marekani, yani hawajaongea chochote na Marekani. Taarifa iliyoandikwa jana na The New York Times pia inakanushwa. Source reject New York Times report about Iran Intelligence Ministry. Wanakataa kuwa hawajatuma ujumbe wowote kwa Marekani kuomba mazungumzo au chochote kwa Marekani. Kuna watu wao wananiambia, wewe huzungumzi mazuri ya Marekani, kazi kuzungumza na nisaidie kitu kimoja. Yale mazuri ya Marekani unaoyajua nitumie kwenye namba yangu, halafu mimi nitakuja kuyazungumza, kwa sababu hata wewe unaniambia siyazungumzi hali ya kuwa hunipi. Niamini yajue hayo mazuri wewe unaotaka niyazungumze, ila nitumie kwenye namba yangu, mimi nitayazungumza hapa kuwa haya hapa Marekani mazuri kayazungumza. Kwa hiyo tunatakiwa tuyafate haya. Sasa jana nilizungumza habari ya kombora ambalo kwa vyanzo tulivyovipata jana lilirushwa kutoka Irani kwenda Uturuki. Ilikuwa hivyo, kombora ambalo lilipanguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya NATO ya Uturuki, baada ya taarifa ambayo ilichapishwa ikasema kuwa lilionekana likivuka anga ya Iraq. Maanake ukisema anga ile tu, ukisema tu inavuka anga ya Iraq, it means linatoka wapi? Iran. Likavuka anga ya Syria, maanake ukitoka Syria unaingia Uturuki.
Likapanguliwa. Yaani kwa mujibu wao walilinusa likiwa kwenye anga ya Iraq. Irani inakanusha taarifa ya kuwa ilirusha kombora kwenye ardhi ya Uturuki kwa kile wanachokisema kuwa wao wana uhusiano bora zaidi na Uturuki na wamekuwa wakiwasiliana nao kwa karibu. Tena hii taarifa niliiona, ngoja niliona sehemu hii taarifa. Irani denies firing missile toward Turkey after NATO interception. Tena imeandikwa na website ya kimagharibi kabisa ya Al Jazeera. Ukienda utaiona kuwa Irani wanakanusha kuwa wao hawakurusha kombora. Sasa tunajiuliza nani alirusha? Irani juzi wamekanusha kushambulia refinery ya Saudi Arabia kwa kutumia drone. Wamekanusha. Wanasema sisi tunagusa maslahi ya Marekani tu, hatuwezi kugusa maslahi ya Saudi Arabia. Wanakanusha kulenga kwa droni mtambo wa gesi ya LNG uliopo Qatar. Wanasema no, sisi hatujahusika nao wala hatujalenga huo. Nani amelenga? Nani? Sasa kama hatujui nani, turudi kwa mwandishi wa habari wa Marekani Carlson Tucker, muhafidhina wa mrengo wa kulia. Labda kuna watu wanahisi labda Carlson ana bifu labda na Israeli. Hapana, Carlson amesimama na raia wa Marekani, sio kuwa amesimama upande wa Israeli. Mara kadhaa yeye hupenda kuhoji nini kimetokea. Juzi alivyoenda kumuuliza Mike Huckabee pale Tel Aviv, mamlaka ya Israeli walimshikilia kwenye uwanja wa ndege wa Ben Gurion wakati anatoka. Lakini baadaye alivyotoka hata Mike Huckabee mwenyewe hakusimama naye, alisimama na Israeli, wakamshutumu. Hata mamlaka ya Marekani haikumtetea raia wao, ilisimama upande wa pili wa Israeli. Licha ya kuwa crew nzima iliyoenda na Carlson Tucker kule Tel Aviv, ambao walikuwa wakitumia ndege binafsi, walikuwa ni Wamarekani. Kwa hiyo ukisha kuwa AIPAC lobbying, kitu cha kwanza walichonacho wanakulisha ni kuwa Israeli kwanza. It's not America. Israel kwanza. Ndio maana usiwashangae maseneta kama kina Lindsey Graham ambao wamewasahau wapiga kura wao. Ted Cruz wamewasahau wapiga kura wao. Hawa wote, balozi wa Marekani Mike Huckabee, yeye anaitwa balozi wa Israeli ndani ya Israeli. Maanake sio balozi wa Marekani ndani ya Israeli, kwa sababu Wamarekani wanakumbwa na matatizo mengi wakiwa Israeli sometime. Wamarekani zaidi ya watatu wameuawa West Bank katika mgogoro huu wa Gaza, ambao wana uraia pacha, mmoja wawili wakiwa wa Palestina na mmoja akiwa na uraia wa Uturuki, licha kuwa wana dual citizen, wana uraia wa pili wa Marekani, wameuawa West Bank. Mike Huckabee hakusimama kuwatetea wa Marekani, alisimama kuitetea Israeli. Kwa nini iliwaua hao? Kwa hiyo huyu ni balozi wa Israel ndani ya Israeli, amekuwa hivyo. So Carlson Tucker mara zote amekuwa kuwa ni mtu ambaye anasimama na Wamarekani, yaani yeye ni Marekani na anasimama na Wamarekani. Juzi kwenye bandiko lake aliloliweka kwenye mtandao wa YouTube alisema mamlaka ya Saudi Arabia na Qatar zimekamata majasusi wa Israeli wakijiandaa kufanya mashambulizi kwenye vituo vya mafuta na vituo vya gesi vya Qatar na Saudi Arabia. Carlson Tucker sio Mwirani wala hana chombo chake ambacho kinazungumza kuhusu, yani yeye sio pro Iran, yeye ni Marekani. Katoa kwa kuthibitisha hilo kuwa walikamatwa ambao wanataka kufanya mashambulizi kwenye refinery pamoja na kituo kikubwa cha gesi cha Qatar. Kwa lengo lipi? Irani wanakanusha wao kushambulia. Saudi Arabia anapaswa atuambie nini? Saudi Arabia ndio anaujua ukweli kuwa hiki kimetokea kwenda wapi. Lakini nitawakumbusha kwa wale ambao mmekuwa na mimi mara nyingi huwa tunazungumza haya mambo. Mnakumbuka wakati wa mzozo wa Hizbullah wa 2014? 2014. No, it was 2024, yes. Hii juzi tu kati ya Hizbullah na Israeli wa juzi ambao ndio Hassan Nasrallah akauawa kwenye ile vita kubwa. Wale Hizbullah walirusha rocket au walirusha drone ikaenda ikapiga kwenye nyumba ya waziri mkuu wa Israel Netanyahu kule Jerusalem. Ikawa kama kuna tishio kubwa. Wakati kipindi hicho Kesi za Netanyahu, kesi namba 1000, kesi namba 2000 na kesi namba 4000 zilikuwa zimeanza upya kwenye mahakama ya Jerusalem baada ya kusitishwa kwa takriban miezi 6. Baada ya lile tukio, Netanyahu akaomba kuwa kesi zake ziahirishwe tena katika kipindi ambacho nchi iko kwenye tishio, kuwa hawezi kwenda kusimama mahakamani kwa sababu wapo kwenye tishio kubwa. Mahakama ikajibu ikasema, hapana, tulishakupa miezi 6 inatosha, na sasa utakuja kwenye kesi. Sawa. Wakati huo waziri wa mambo ya nje, waziri wa ulinzi wa Israeli alikuwa ni Yoav Gallant. Sawa. Mkuu wa Shin Bet Ronen Bar. Waziri wa ulinzi alikuwa Herzi Halevi. Tunaenda sawa. Netanyahu akawasilisha maombi yake kupitia kwa mkuu wa Shin Bet. Shin Bet ni shirika la ndani la Israeli. Akawakilisha maombi yake kuwa siwezi kwenda kusimama kwenye yani wanasheria wake wakawakilisha kuwa siwezi kwenda kusimama kwenye mahakama ya Jerusalem kwa sababu haina underground, haina chumba cha chini ambacho kitakuwa salama, na tumeona droni zinarushwa zinashambulia kuja huku. Kwa hiyo wewe Shin Bet ndio unatakiwa mnyororo uende, kamwambie mwanasheria mkuu wa serikali Miara, yule mwanamama awasilishe hili swala kwenye mahakama ya Jerusalem kuambia kuwa nchi haiko salama, waziri mkuu hawezi kuja kusimama hapa. Akasema haiwezekani, wewe utasimama. Kabla ya lile tukio likatokea tukio la pili, at the same, lilikuwa limekopi vile vile tukio kuwa droni ilirushwa ikapiga tena kwenye nyumba ya waziri mkuu. Droni ilipiga kwenye nyumba ya waziri mkuu ya mara ya pili. Ili kuweka zile complaint, yani kuongeza sasa kuwa tishio ni kubwa zaidi, Netanyahu hawezi kusimama kwenye mahakama kwa sababu wanamlenga, wanamtafuta Hizbullah, wanamtaka. Ronen Bar ambaye alikuwa mkuu wa Shin Bet akasema huu mchezo naujua. Akaagiza maafisa wake, naomba mfanye uchunguzi, drone ilitoka wapi? Uchunguzi ulivyotolewa, drone haikutoka Lebanoni, drone ilitoka ndani ya Israeli, imerushwa ikaenda ikapiga. Kusudi ilikuwa Netanyahu anajitengeneza ili kutaka kujaribu kuishawishi mahakama kuwa nchi haiko salama ili aweze kunusurika kutosimama mahakamani. Ronen Bar akawakamata wote waliohusika kurusha ile droni na hakuwasilisha, akagoma kuwa ni lazima Netanyahu aende mahakamani. Unafahamu sababu ya Ronen Bar kufutwa kazi? Alizungumza hili kwenye interview, lakini Yoav Gallant alivyofutwa kazi alisema nini? Si alizungumza haya kuwa alikuwa ananishinikiza nihakikishe kesi zake haziendi. Kwa hiyo haya matukio nakusudia kuambia hivyo, yani kuwa hawa ni baadhi ya viongozi wa ndani. Mfano hata aliyekuwa mkuu wa majeshi Herzi Halevi baada ya kuondoka kwenye nafasi alisema kuwa alikuwa amewekewa tishio, walim blackmail familia yake na yeye, wakamwambia usipotangaza, kwa sababu yeye aliresign, hakufukuzwa, aliresign, kutangaza kuresign, lakini alipewa shinikizo resign, na akasema kwenye vyombo vya habari nilikuwa kwenye tishio. Sasa nakusudia kuambia kuwa nani karusha droni iliyoenda kupiga kwenye refinery za Qatar, kwenye refinery za Saudi Arabia, Tanura kule, na huku Qatar kwenye gesi, ikiwa hawa huku Irani wanakanusha kuwa sisi hatujarusha. Irani walipiga jana droni mbili zienda kupiga kwenye ubalozi wa Marekani pale Riyadh, wakatoa taarifa wakasema kuwa tumepiga kwa sababu ndani ya ubalozi kuna ofisi ya CIA ambayo inafanya kazi. Walithibitisha ndani ofisi ya CIA inafanya kazi sambamba na kule Dubai. Sasa nani anarusha? Irani anakanusha kurusha kombora kwenda Uturuki. Hivi Middle East ikichafuka, nani anafaidika? Nani alizungumza kuhusu Greater Israel kwenye interview ya Carlson Tucker? Mike Huckabee alisemaje? Anaunga mkono Israeli ikibidi kufanya hivyo. Ndoto na sera ya serikali ya Israeli ni ya Greater Israel. Greater Israel unaipata wapi? Kuanzia kwenye mpaka wa Saudi Arabia, Iraq, Lebanon, Syria, mpaka maeneo ya Jordan, mpaka unakuja upande wa Misri, maanake mpaka ufikie mto Nile. Hii ndio inaitwa Greater Israel. Unaipataje kukiwa na utulivu? Katika kipindi hiki ambao Middle East yote inaweza ikaingia kwenye mgogoro, nani anafaidika? Nani anafaidika? Israeli. Kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad juzi kulimfaidisha Israeli kwa sababu toka 1974 Israeli anaishikilia Golan nusu, hakuwa akishikilia yote. Ile Majdal Shams yote ilikuwa mpaka kuja kwenye milima Meroni.
Yote alikuwa ni nusu Israeli kwenye mkataba wa 1974 ambao ulisainiwa kati ya Syria na Israeli, mkataba uliodumu miaka 50, ilikuwa ni UNIFIL wameweka pale mstari kuwa huyu asisogee huku wala asisogee huku. Kudondoka tu kwa serikali ya Bashar al-Assad, Israeli anaimiliki Golan Heights 100%, amekuja mpaka Quneitra, sawa, kaingia mpaka ndani. Kwa hiyo nchi zinapovurugika hizi za Mashariki ya Kati na kukosa utulivu, anayefaidika ni Israeli, kwa sababu uwezo wa kujilinda unapopoteza, wao wanaingia kuchota ardhi na kusogea pembeni. Kwa hiyo kama unataka jibu nani alirusha drone, unataka jibu nani amerusha makombora, rudi kwenye interview ya Carlson Tucker kuwa nani alirusha hilo kombora au nani karusha hizo droni ambazo zilielekea upande katika malalamiko ya hizo nchi. Unadhani hizi nchi ambazo ni washirika wa Israel zitatoa taarifa kamili kuwa nani karusha? Wana ushujaa ambao walikuwa nao Ronen Bar wa kusema kuwa hii droni haikurushwa na kutoka Lebanoni, imerushiwa ndani ya Israeli kwa sababu fulani anataka kujikinga kupitia hii? Je, huo ushujaa wanao? Jamani, inatosha, nimezungumza vya kutosha. Asanteni.